Na kwingineko, wakazi wa eneobunge la Mlima Elgon katika kaunti ya Bungoma wamehimizwa kupanda miti kwa wingi ili kukabili changamoto ya mabadiliko ya tabia nchi ambayo imeonekana kuathiri pakubwa uzalishaji wa vyakula na mazao mengine. Na mpisha mwanahabari wetu Pati Mamai Makoha na taswira kamili ya taarifa hiyo.
Akizungumza baada ya mkutano na baadhi ya wakurugenzi wa vyama vya ushirika kutoka eneobunge la Mlima Elgon katika kiwanda cha kuambua kahawa cha Mount Elgon Coffee Mill eneo la Chesikaki, Caleb Momanyi ambaye ni afisa kutoka shirika la Rainforest Alliance la kutoa vyeti vya kuidhinisha vyama vya ushirika kuuza zao la kahawa moja kwa moja kwenye soko la kimataifa, amehoji kuwa ukataji miti kiholela umechangia pakubwa kushuhudiwa kwa suala la mabadiliko ya tabia nchi na kuwataka wakazi kupanda miti na kutunza mazingira ili kuzidisha mapato na uboreshaji wa mazao.
Kuanzia January 2024, mahali ambapo tunauza kahawa yetu ambayo ni European Union, wameweka sheria ya kusema ya kwamba lazima tuweze kuhakikisha ya kwamba mahali kahawa yao yenye wananunua inatoka haitoki katika maeneo ambayo misitu imekatwa. So tunawaomba ya kwamba tushirikiane pamoja na Rainforest Alliance ili tuweze kuafikia haya malengo. Climate change ama mazingira ambayo yamebadilika kwa sababu ya activities zetu ambazo tunafanya kama wakulima yamechangia sana katika mvua kupungua katika maeneo zetu kama nchi na Mount Elgon in particular. Tunaomba ya kwamba tuweze kuzingatia upanzi wa miti as one way of combating climate change. Kwa hivyo sisi kama wakulima, lengo letu kubwa tuhakikishe ya kwamba miti ambayo inaweza ikapandwa katika mashamba yetu tuipande as one way of combating climate change.
Kwa upande wake mwenyekiti wa kiwanda hicho cha Mecom Amos Mamboleo akidokeza kuwa cheti hicho cha kupata idhini ya kuuza zao la kahawa moja kwa moja hadi kwenye soko la kimataifa kitakuwa na manufaa tele ikizingatiwa kuanzia Januari mwaka ujao ni sharti vyama vya ushirika viwe na cheti hicho kabla kahawa yao kuruhusiwa kwenye soko hilo.
Wanunuzi wa kahawa hasa wazungu wanataka wajue jinsi hii kahawa inavyolimwa, jinsi inavyotengenezwa kupitia kwa hii mill ama kwa union. Mara nyingi wanataka wajue hata mpaka madawa zile tunatumia kwa mashamba yetu, na hiyo ndio sababu tuko tunatafuta hii certificate ya Rainforest Alliance. Katika nchi ya European Union kuna sheria ambayo kupitia kwa European Union ambayo wanataka kwamba kupitia kwa UDR kuanzia mwaka ujao Januari ama kuanzia tarehe 31 Disemba hakuna kahawa ambayo itanunuliwa kama haijakuwa certified. So hiyo ndiyo kiini kikubwa ambayo tunataka kwamba ili kahawa yetu iweze kupata soko, kwa sababu wale wazungu wale wa European wanachukua kahawa katika nchi ya Kenya asilimia 60. So ukiangalia hiyo asilimia 60 si kahawa kidogo. So tusipozingatia haya tutakuwa tunaweza kupoteza soko. Tunaenda kuweka mikakati katika vyama vyetu vya ushirika ili tuone kwamba pia vyama vyetu vinakuwa certified, Rainforest Alliance certified.
Amewataka wakazi kuhakikisha wanapanda miti ya kiasili kwenye mashamba yao, akisema itaboresha na kuzidisha mazao shambani.
Kupanda miti hizi za kienyeji ambazo ni rafiki ya mimea kama ya kahawa. Kuna mti ambayo ikifika wakati wa kiangazi kahawa haiwezi kupata jua nyingi, inafanya kivuli. Na kando na hiyo pia tena hiyo mti inasaidia hasa ukiangalia kama hii mti ambayo kwa Kiswahili tunaita mkomari ama gravila, miti aina hizo na zile zingine kama matunda. Siku hizi kuna makadamia, kuna hata avocados. Hizo ndizo vitu ambazo zinatakikana tuweze kupanda katika mashamba zetu. Hata hapa kwa chama chetu kikuu cha Union tuko na nasari kubwa, tumeweka gravila nyingi kwa bed ambayo tunaenda kupatia vyama vyetu vya ushirika ili wakulima wapate hizo miche na kuweza kupanda.
Pati Makoha Mamai, Runinga ya Magharibi, kaunti ya Bungoma.